Naam, mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea na chaneli yetu na leo tunakuja kitofauti kabisa. Leo tumeamua kuingia katika utalii na mbuga za wanyama kwa ajili ya kuelezana na kujuzana vitu ambavyo vingi ambavyo hatuvifahamu na tunavifahamu. Mpenzi msikilizaji, ikiwa ni mimi mwenyewe leo nahitaji nikuelezee jambo moja ambalo ni zuri sana la kimaisha. Na katika maisha huwa kuna vitu vingi sana vinatokea kwa mwanadamu, hasa pale mwanadamu anapoishi. Mwanadamu ni tofauti na mnyama kabisa, na mnyama ni tofauti na binadamu kabisa. Huenda kuna mwanamume anaweza akahisi labda wanyama wanafaidi sana, wanapata raha, bora yeye angekuwa mnyama au angekuwa binadamu, lakini kwa sababu hafahamu maisha ya mnyama yako vipi na anaishi vipi. Kabla sijaenda kukuelezea na kukuchambulia kisa hiki kinachohusu binadamu na wanyama, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, ningeomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa ndo vimetoka jikoni. Mpenzi msikilizaji, binadamu ameumbwa na akili ili atawale wanyama, lakini unakuta katika maisha haya ya duniani binadamu huyo huyo aliyeumbwa kwa ajili ya kutawala wanyama, yeye ndo anatamani angekuwa kama wanyama kwa sababu ya maisha jinsi yalivyobadilika. Maana binadamu ndo wamekuwa wanyama sasa hivi na wanyama ndo wamekuwa binadamu. Wanyama sasa hivi wako design nyingi na wengi wao wamekuwa wanaishi na binadamu kama binadamu wenzao, lakini binadamu wamekuwa wanaishi na binadamu kama wanyama. Unakuta vitendo wanavyofanya binadamu ni afadhali hata ya heri ya mnyama anavyovifanya, lakini unaambiwa ndo binadamu huyo, na ndo binadamu aliopewa akili kwa ajili ya kutawala wanyama. Mpenzi msikilizaji, binadamu ameumbwa na maisha yake na akili na uzoefu wake wa kimaisha ili atawale wanyama na ili aishi nao wanyama kwa kila namna yoyote ambayo binadamu amepewa aishi.
Utalii wa ndani kama unavyoweza kuangalia hapa, mnyama hapa,
Lakini katika maisha ya sasa hivi ya duniani watu wamekuwa wanyama zaidi ya wanyama.
pundamilia.
Unaweza ukamfanyia mtu mambo mazuri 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 ambayo hujategemea kuyafanya kwa mtu yoyote, yaani ukajiziki ukaamua kufanya jambo lolote zito na kubwa, lakini huyo huyo binadamu akaja akakuona wewe ni mnyama na akaja akakusaliti. Katika maisha tunaishi na sisi na binadamu na wanyama, lakini wanyama sasa hivi wana akili kuliko binadamu, na wanyama wamekuwa tofauti kabisa na wanafanya vitu ambavyo hata binadamu hawezi kuvifanya. Na ndio maana ukienda kutembelea katika wanyama unaweza ukakuta wanyama ukapenda mazingira ya wanyama na mpaka ukatamani hata ingekuwa ukaishi huko huko, usirudi tena kuishi na binadamu. Maana binadamu wa sasa hivi kiukweli wamekuwa tofauti sana. Muogope sana binadamu sasa hivi. Ukikutana na mnyama wala hata usimkimbie.
Huu ndo utalii wa ndani jamani.
Mnyama sasa hivi amekuwa ni binadamu na binadamu amekuwa ni mnyama. Nafikiri utanielewa tu, nakuja taratibu. Endapo unaendelea kunisikiliza utajua namaanisha nini. Kuna binadamu unaweza ukamfanyia unyama, lakini katika ule unyama unaomfanyia akaja akajua kwamba umemfanyia kwa sababu au ulimfanyia kwa kutokana na kitu fulani ambacho labda alishawahi kukufanyia. Lakini kisasi cha binadamu ni kibaya, ni bora hata kisasi cha mnyama, kwa sababu binadamu anapofanya kisasi anafanya kisasi mpaka anafikia kumkufuru hata Mungu. Lakini binadamu anaweza akafanya kisasi akawa na hofu ya Mungu. Ndio maana nakwambia kwamba binadamu sasa hivi wamekuwa ni wanyama, wanyama wamekuwa ni binadamu. Katika maisha, ogopa sana mtu ambaye ananyamaza kimya, haongei. Ogopa sana mtu ambaye anavumilia sana, hachukui reaction yoyote. Muogope sana mtu huyo, maana siku akichukua reaction anafanya kweli, huwa harudii. Na binadamu ambaye ananyamaza muda wote haongei, siku akija kuongea hautoamini kama ni yeye ndo ameongea kitu hicho. Maana huwa anakuwa na subira na kusubiri na anahifadhi vitu vingi sana ndani ya moyo wake, lakini siku akija kuvitoa huwa anavitoa kwa mara moja na anatoa vyote na moyo wake unabaki ni mweupe.
Hali ya kuwa kama seruji, kwa sababu ana uwezo kukaa kwa muda mrefu na vitu, na siku akivitoa na vitoa vyote, anabaki hana kitu moyoni. Binadamu wa hivyo anaweza kuishi na mtu yoyote yule, awe mkorofi awe si mkorofi, awe mpole awe si mpole, awe mlevi asiwe mlevi, awe jambazi asiwe jambazi. Yaani binadamu wa hivyo ambaye anaweza kukaa na kitu moyoni, anaweza kukaa na binadamu yoyote yule kwa maisha yoyote yale na akamvumilia kwa hali yoyote ile.
Tuko ndani ya hifadhi ya Manyara.
Kwa hivyo ndio uwezo aliopewa binadamu, lakini binadamu ni mtu mmoja mbaya sana endapo akiamua kuonesha upande wake wa pili ambao ameuficha.
Manyara tumeangalia tu hapa pundamilia kama unavyoona. Cheki huyo hapa yupo karibu na mkweche hapa.
Kwa hiyo katika maisha siku zote mpende sana binadamu anayesema ukweli, kwa sababu binadamu anayesema ukweli anapenda haki.
Hawa ndio punda milia au zebra.
Anaposema ukweli ni dukuduku lake linaisha na anakuwa amebaki mzima wa afya. Hayo ndio maisha ya binadamu na wanyama. Mpenzi msikilizaji.